Jovan alikuwa akiishi kwa raha. Yeye, mume wake na watoto wake watatu waliishi katika kijiji cha jamii Yazidi nchini Iraki. Wanamgambo wa Islamic State walipovamia kijiji hicho, alitekwa na kupelekwa katika soko la watumwa ambako aliuzwa kwa wapiganaji wa kundi hilo na kisha kuzaa naye. Wote wawili waliponea mashambulizi ya wanamgambo, lakini alilazimika kuchagua kati ya familia yake Yazidi na mtoto wake mchanga. Adamu alikuwa mtoto mwenye nywele ndefu na rangi ya macho yake yalikuwa tofauti. Hakufanana na ndugu zake. Nilimpenda punde niliposikia akilia kwa mara ya kwanza, mama yake Jovan anasema. Alikuwa ni mwanga gizani, lakini baba yake Adamu alikuwa mtekaji wake na sasa hana budi kumpeana. Jovan alifurahia sana maisha. Aliishi na mume wake Kedri na watoto wao watatu katika kijiji kizuri ambacho walikulia tangu utotoni. Walipolala, watoto walitoka nje usiku kimya kimya kujionea mandhari nzuri ya kupendeza ya anga iliyojaa nyota za kuvutia kwa jinsi zilivyong'aa. Nilikuwa na raha sana, Jovan anasema. Niliishi maisha mazuri kadri ya uwezo wangu. Lakini maisha hayo yalibadilika kabisa msimu wa kiangazi mwaka 2014. Siku moja mwanzoni mwa mwezi Agasti, muda mfupi baada ya kula chakula cha mchana, gari mbili zilizokuwa zimefungwa bendera nyeusi ziliwasili katika kijiji chao. Jovan na Kedri hawakuwa na uhakika kilichokuwa kikifanyika, lakini walifahamu fika wako hatarini. Ni wazi kwamba wanaume hao walikuwa ni wapiganaji hatari wa kundi la Islamic State. Lakini wakati mwingine nyuso zao zilitambuliwa na ilibainika wanakotokea ni kijiji jirani, na Kedri aliwafahamu. Wanaume hao waliwaahidi kuwa hawatawadhuru, bora washirikiane nao. Familia yao na zingine 20 zililazimishwa kujiunga na msafara kutoka kijiji kimoja hadi kingine katika bonde la Sinjari. Kile kitu ambacho hawakukijua ni kwamba kulikuwa na mpango wa ISIS kuwashambulia kutoka pande zote za mpaka wa Iraki na Syria. Mwanzoni mwa mwaka, kundi hilo liliteka miji karibu na Baghdadi. Mji wa Mosul ulikuwa karibu na kijiji cha Jovan na Kedri. Pia alitekwa miezi 5 baadaye. Sasa ISIS wameanza tena ajenda yao. Habari zilisambaa haraka katika vijiji vilivyopo karibu, na hatimaye msafara uliposalia na karibu nusu saa kuwasili, wanakijiji wengi walijua wametorokea nyanda za juu na mlima wa Sinjari. Mwezi Agasti mwaka 2014, Umoja wa Mataifa ulielezea tukio hilo kama wakati ambako maisha yalitokomezwa kaskazini mwa Iraki na mwanzo wa ukatili dhidi ya binadamu. Kiongozi wa msafara alimwambia Kedri kwenda mlimani kuwashawishi wanavijiji kurejea nyumbani na kwamba hawakuwa na mpango wa kuwadhuru. Tuliwasilisha ujumbe huo, lakini hakuna mtu aliyeamini, Kedri alisema. Mmoja wa wale aliotorokea mlimani alikuwa ni ndugu yake. Kedri alitaka familia yake irejee nyumbani, lakini ndugu yake alipinga wazo hilo, akihoji hatari iliyowakabilia. Wanamgambo wa ISIS wanafahamika kwa kuwachukua kwa nguvu wanaume na kuwatumia kuwaua watu kwa niaba yao. Kedri, sawa na mke wake, alikuwa na hofu hususan kuhusu jamii ya kidini ya Wazidi. Hawakuwa na uwezo wa kufanya maamuzi yoyote. Wale waliotorokea mlima Sinjari walikwama huko bila maji wala chakula, na mamia ya wengine walifariki kutokana na baridi kali. Maelfu ya Wayazidi waliosalia chini ya mlima huo walitekwa na wanamgambo wa ISIS. Familia zilitenganishwa na wavulana walilazimishwa kujiunga na kundi hilo la kigaidi na kupewa mafunzo katika kambi zao, huku wanawake na wasichana wakitumikishwa kama watumwa wa kingono. Wanaume waliokataa kujiunga na dini ya Kiislamu waliuawa. Hakuna mtu aliye na uhakika Wayazidi wangapi walitekwa nyara na wanamgambo wa ISIS. Mjumbe maalum wa Umoja Mataifa anakadiria kuwa Wayazidi 400,000 walikuwa wakiishi mjini Sinjari wakati huo, na kwamba maelfu ya watu waliuawa na zaidi ya watu 6,400 walikuwa Wayazidi, wengi wao wanawake na watoto ambao walifanywa watumwa. Wengine walibakwa, kupigwa na kuumizwa.
Jovan na watoto wake watatu na karibu na wanawake na watoto 50 katika kijiji hicho waliingizwa kwenye lori hadi mji wa Raqqa nchini Syria, ambao ulikuwa makao makuu ya kundi la ISIS. Hatukuweza kufanya lolote kujilinda, anasema Jovan. Hakuruhusiwa kumwona tena Kedri kwa miaka 4. Jovan baadaye alibaini sehemu aliyopelekwa ilikuwa ni soko la watumwa mjini Raqqa. Yeye na watoto wake walizuiliwa katika nyumba ya ghorofa 3 iliyojaa wanawake na watoto karibu 1500 walikuwa hapo. Jovan anasema aliwafahamu baadhi ya wanawake hao, walikuwa ni jamaa zake na wengine majirani kutoka vijiji tofauti. Tunajaribu kufarijiana kwa kupeana matumaini kwamba muujiza unaweza kufanyika tukaachiliwa. Badala yake, Jovan alilazimishwa kuamua anataka kupeanwa kwa kundi lipi la wanamgambo wa ISIS. Alipewa mwanaume wa Kitunisia, alipewa jina la utani la Abu Muhajiri Ali Tunisi, kamanda wa ngazi ya juu ambaye alikuwa mdogo, mwembamba na mwenye madevu yaliyowekwa nadhifu. Jovan alitarajiwa kujiunga na dini ya Kiislamu na baadaye kuolewa naye. Alilia kwa siku kadhaa, alijaribu kutoroka mara 3, lakini watoto wake walitibua mpango huo kwa sababu walikuwa wadogo. Haitham aliyekuwa mkubwa alikuwa na umri wa miaka 13, lakini Azadi ambaye ndiyo mdogo alikuwa na miaka 3. Kila alipojaribu kutoroka, Abu Muhajiri aligundua njama yake na kumfungia katika chumba kimoja. Nilitamani kujitoa uhai, lakini kila nikifikiria mateso watayopitia wanangu na badili nia. Pia niliwaza kuacha nitoroke, lakini nilishindwa kufanya hivyo kabisa. Hatimaye Jovan hakuwa na budi kujiunga na dini ya Kiislamu. Hatima yake ilikomea hapo. Jovan aliathiriwa vibaya kiakili na hapendi kusimulia aliyopitia mikononi mwa mtekaji wake. Lakini anasema kuwa alimruhusu kusalia na watoto wake na kuahidi kuwatunza wote. Watoto wengi wa Wayazidi walitenganishwa na mama zao, wavulana walipelekwa katika kambi ya mafunzo na wasichana walifanywa watumwa wa ngono na wafanyakazi wa nyumbani. Jovan, watoto wake na mwanaume wa Kitunisia walihamia nyumba fulani mjini Raqqa ambako mwenyewe alitoroka. Kufikia wakati huo, ISIS walikuwa wanadhibiti maeneo mengi nchini Iraki na Syria, lakini eneo ambalo lililingana kwa ukubwa na Uingereza. Na hiyo ni kwa mujibu wa kituo cha Marekani cha kukabiliana na ugaidi. Asipokuwa katika mapigano, Mtunisia huyo alitimiza ahadi yake ya kuwatunza vizuri Jovan na wanaye kwa kuwapeleka kucheza katika bustani moja karibu na nyumbani. Hata hivyo, katika miezi 5 ya kwanza ya mahusiano yao, Jovan aligundua amepata ujauzito. Hapakuwa na dawa na sikujua la kufanya, Jovan anasema. Vikosi vilivyoongozwa na Marekani vilikuwa vikishambulia kwa mabomu ya angani maeneo yaliyokaliwa na wanamgambo wa ISIS karibia kila siku. Wapiganaji wa Iraki na wale wa Kikurdi walifanya mashambulizi ya ardhini katika mipaka ya Syria na Iraki. Mtekaji wa Jovan wakati mwingi alikuwa vitani hadi wakati mmoja akaamua kumuuza kwa mfasi mwingine wa ISIS. Mateka wa Yazidi walikuwa wakiuzwa mara kwa mara, lakini alipogundua Jovan ni mjamzito, alibadili mpango wa kumuuza. Akiwa na ujauzito wa miezi 7, Jovan alipata habari kuwa Abu Muhajiri ameuawa vitani. Makala hii itaendelea.
Mambo vipi mdau wa Davistar Mata? Kwanza na kushukuru sana kwa kunisapoti kupitia kazi yangu ninayoifanya. Asante sana.
Leo nina habari njema kwako wewe mdau wa makala za kihistoria na matukio mbalimbali. Ni kwamba kwa sasa nimeanzisha grupu langu la WhatsApp ambalo nitakuwa na kujulisha vitu vingi kuhusu historia na matukio mbalimbali yaliyowahi kutokea duniani, na kuna baadhi ya vitu na matukio ambayo sitayaweka katika akaunti ya YouTube, lakini nitakupatia kupitia grupu langu la WhatsApp. Ninakukaribisha sana. Na kwenye grupu letu hili utakuwa unachangia kiasi kidogo tu kwa mwezi ambacho ni shilingi 2500 kwa mwezi mzima, yaani ni kama umechangia 625 kwa wiki. Ninakukaribisha sana. Karibu tujiunge, tujue tumetoka wapi, tupo wapi na tunaenda wapi. Unaweza kuwasiliana nasi kupitia namba hizi 06 72 92 30 92. Karibu sana na asante sana.